Emilio Mugo. I'm currently the chairman of the National Environment Management Authority. I'm here today with my MP to participate in tree planting activities as directed by His Excellency the President. We are also here to celebrate one of the most promising investments in Embu County, nature-based, here in Njukiri Forest, the seventh anniversary of Camp Ndunda investments, where people can come, take nature walks, do marathon like they are doing today, and also encourage young investors like George and the Community Forest Association for Njukiri to do this kind of investments for job creation, as well as to mentor the young people and give them encouragement to participate in environmental conservation. We are very keen on, Kenya is the leader in terms of management of plastics in the world. But apart from plastics, and you know what we did in around 2017 by banning of plastic carrier bags, at the moment our concentration as NEMA is in the management of solid waste, so that as towns grow, as population grows, the biggest threat that is being posed to the environment is the management of waste. And as NEMA, we are currently preparing all the necessary regulations to ensure that solid waste, it becomes an investment. And you have heard His Excellency the President pronouncing himself that if we involve ourselves in proper waste management, sort it at source, we'll be able to spur a very thriving industry of even making fertilizer from some of the sorted, particularly the organic waste, and also producing energy from the same waste. We are also, as NEMA, at the moment, discussing with NTSA because of the emissions on the roads, and the regulations are being developed so that we can reduce and rein on those who are emitting from the roads. Actually, precisely on Tuesday this week, NEMA started a countrywide activity of basically inspecting the resurgence of plastic waste and plastic papers, particularly by the bakeries, those who are making bread, and a few others who are using our porous borders and also using unlicensed polythene bags for their packaging. And I want to tell Kenyans, just comply. Just comply with the regulations that are there so that NEMA does not have to come to you for enforcement.
George Kariithi Gashaga, Director, Camp Ndunda Falls. It has been a good and great event for us celebrating 7 years anniversary. We started here in back 2016, and we appreciate that so far God has placed us where we are. And because of that, we were able to even give clients today an opportunity to celebrate with us, even for the two agents that we've been working with, the stakeholders, even the government officials. They've made us able to at least celebrate this unique time with us. And we thank God. We thank God that it has been a success. And we will urge even more stakeholders, even more government sectors to come in and try and help us in marketing these facilities of ours so that we can also be able to get more clients from other places. Because as Camp Ndunda, we have some limitations, like now getting into government places or even getting into government sectors for marketing, it becomes a bit hard. So we would wish if they could do the way the president had always been saying about the bottom up. We don't normally ask for money, but we ask for publicity. So if they can move from the offices, move around, see what people are offering, they package it, then they Market it for us. It will be a very great thing. Even to the county government, that's maybe there's something we will really, really insist. Even when you are celebrating this Madaraka Day, I think it is also a good move that when they document what we have. So Mudathon is an activity where you find there are obstacles placed in mud. You have to overcome some of these activities for you to reach to the end. So it has a start and it has a finish. And basically it's for fun, because when you tell people about marathon, yes, people have been doing marathon, but there's somebody who doesn't want to get tired but wants also to have fun. So that's why we've decided let's launch this activity officially here, so that when somebody goes through that activity, because it's an activity that has almost 20 obstacles, you do that, then you do a warm swimming pool. I think you are better than even somebody who is going to the gym. I've been a gym instructor, but I can tell you for sure, this is something that somebody will work out, even having more fun than just running.
Leo hii tumepanda mti zaidi ya 500 ili tuweze kutimiza ile ahadi ama yale malengo ambayo tulipewa na chini ya amri ya rais wetu mpendwa. Vile vile tumeweza kuwa na washikadau kama vile mwenyekiti wa National Environment Management Authority ambaye pia katika mambo ya utunzi wa mazingira ametupa motisha, na kama serikali hapa Embu North juzi tulishika makaratasi hizi za kufunga the polythene carrier bags zaidi hapa soko ya Kariari, na walipelekwa kotini na wakapigwa faini ya pesa mingi sana. Hiyo ni kuonyesha wananchi kwamba vita dhidi ya kutumia makaratasi yaliyopigwa marufuku na serikali yanaendelea. Kwa hivyo ni onyo kwa wengine, yule mfanyabiashara ambaye alipatikana na karatasi hizo za polythene, sasa imekuwa funzo kwake na iwe funzo pia kwenyu. Kwa hiyo leo hii tunashukuru maana kupitia function ama sherehe hii leo tumeweza kuleta maendeleo hasa katika mambo ya utunzi wa mazingira. Serikali inaweka mikakati na mojawapo ya zile sheria ambazo ziliwekwa tangu tuweze kupiga marufuku mambo ya kutumia polythene bags. Wiki mbili zilizopita tuliweza kushika mfanyabiashara ambaye alikuwa na kibunda cha makaratasi yaliyo ya polythene na tukampeleka kwenye pale kotini na akapigwa faini ya pesa mingi sana. Pamoja na wale wafanyabiashara wa pombe haramu, illicit brew, na pombe ambayo imetengenezwa kienyeji katika njia zile tunaita counterfeits. Sasa vita hivyo bado tunaendelea navyo. Kuna wale ambao tulishika pale Kianjokoma, wale tulishika Kathangariri, walipigwa faini ya shilingi 80,000. Na tuna hiyo tu ni kionjo kwa wale ambao bado wanaendeleza hizo biashara ambazo zinarudisha watu wetu nyuma. Kwa hivyo mimi langu tu ni kuhimiza wananchi tutunze mazingira. Tuko na portion ambayo lazima sisi sote tupande miti, na mpaka sasa hivi Embu North tumepanda miti karibu zaidi ya 15,000 na tunaendelea na bado tunaendelea, maana mvua inaponyesha hivi.
I remember myself once nilienda North Russia, upande wa China, na it was minus 50 degrees. Nilipokuwa kwa ndege, Muaustralia nilikuwa nimekaa naye, aliniuliza ama nimetoka Masai Mara. Nilimwambia ninajua huko na ni kuzuri na sikuwa nimeenda na ni kwangu. There are also other Kenyans ambapo wako Kenya hii yetu, even in Africa, na hawajatembea Camp Duda, hata hawajajua mahoteli zingine nzuri. I'm calling them upon to also visit Camp Duda ndio waone ni kuzuri, sababu ni nchi yao, ndio wafurahie na ndio wawe wanakuja kutembea hapa, sababu ni kwao na Kenya ni nchi yao. So Wakenya, wacha tujue Kenya yetu, wacheni tutembee, kujeni Camp Duda ni yenu, ndio mjue vyema, na kwingine pia kule hamjatembea pia.
Nendeni ndio mtembee, usitembee mbali sana ya Kenya, uende Amerika, uende Europe, na Kenya yako kuko na pati nyingi sana hujatembea. Kujeni Camp Ndunda, you never regret, na ni kuzuri na watu wanafurahia, na ndio tumekuja leo na tumekuwa tuna benefit sisi tukiwa Nice kila wakati. Mabasi nyingi sana za local tourist wanasimama Nice Digital City, wananunua snack na chai, alafu wana proceed na safari zao mpaka Camp Ndunda. Ni pahali pazuri. Ningependa serikali encourage the local tourist, sababu kuko na opportunities ndio tuweze kupata local tourist na at least tupate international tourist. I've been in Europe, Spain, in Italy na Germany, na tukienda huko yale mambo tunaenda kusoma na kuona ni mambo ambayo siyo mengi kama ile iko hapa Kenya. Kwingine pia in our country, in tourist sector, let the government support us, even reducing taxes, because there are a lot of them, the levies, and they are so high. Let the government also reduce the taxes so that to encourage we, the local tourists, we can be very happy.
Kwa majina mimi naitwa Gitonga Mukunji, Member of Parliament Manyatta Constituency. Tuko hapa katika Camp Ndunda Falls, where they are celebrating 7 years of operations. Na tumekuwa hapa, kitu ya kwanza ni katika harakati za kupanda miti. Tumepanda miti, pia kumekuwa na fun games, marathon ya kutoka area mbalimbali, watu wa kutoka area mbalimbali Kenya yetu. And hii area iko in Manyatta constituency, Embu County, na ni mojawapo ya biashara ambazo zinauza Embu kama tourist destination. Na nataka kushukuru the proprietor wa hii biashara kwa sababu ameweza kusaidiana na CFA wa hii area katika conservation ya msitu wetu wa Njukiri. Na as the president has directed, miti tunahitaji kupanda mingi iwezavyo, na hapa Njukiri Forest inahitaji tukuwe na program kama hizi nyingi kuhakikisha tumepanda miti, tumeweza kuconserve environment, lakini tukifanya hivyo pia tupate pia biashara katika ile inaitwa ecotourism ambayo inaleta pesa katika our county. Na mimi kama member of parliament wa hii area ningetaka kusema ya kwamba we are going to as much as possible kusupport biashara ambazo zinaleta revenue hii area yetu, na tuweze kumarket area yetu zaidi. Na just to give a brief ya hii area, Embu basically ni ile inaitwa high altitude areas, na high altitude areas ni zile areas zenye watu wanakuja kurelax, kwa sababu pia oxygen ni nyingi. Kwa hivyo ningetaka kuambia kila mtu ambaye hajatembea Camp Ndunda Falls atembee, na especially wakati tunajitayarisha Madaraka Day, this is one of the areas wale watu watakuja kutembea, wakuje waone Camp Ndunda, waingie kwa msitu, wacheze zip lining, waone Camp Ndunda Falls na waweze kujienjoy. Bado tunafuatilia, lakini vile tulifanya perusal ya documents za serikali tulipata Njukini Forest in Kirinyaga is gazetted, lakini Njukiri Forest ile iko Embu County is not gazetted, na tunafuatilia hiyo process. Nataka kuomba kwa heshima PS wa forestry aweze kuharakisha hiyo process tuweze kupata gazette notice ya hii msitu yetu, ndio iweze kupata resources zile zinatoka kwa serikali Bila mingi kupotelea kwa sababu it's not a gazetted forest. Asante.